Karibu katika chaneli yetu Kuna Nini News, mahali pa habari za uhakika. Katika yale tumekuandalia leo, hatimaye mahakama ya katiba ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeidhinisha mchakato wa mswada wa sheria unaohusu kuandaliwa kwa kura ya maoni kuhusu katiba. Uamuzi huo unafungua njia ya hatua zinazofuata za kisheria kuelekea uwezekano wa marekebisho ya katiba ya nchi. Mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, hivi na kuomba uandamane nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Lakini kabla ya kuendelea, tafadhali usikose kufuata hii. Karibu katika chaneli yetu Kuna Nini News, mahali pa habari za uhakika. Katika yale tumekuandalia leo, hatimaye mahakama ya katiba ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeidhinisha mchakato wa mswada wa sheria unaohusu kuandaliwa kwa kura ya maoni, na hiyo inahusu katiba. Uamuzi huo unafungua bila shaka njia ya hatua zinazofuata za kisheria elekea uwezekano wa marekebisho ya katiba ya nchi. Mswada huu ulikuwa tayari na umepitishwa na bunge pamoja na Senate kabla ya kuwasilishwa katika mahakama ya katiba kwa ajili ya ukaguzi wa uhalali wake. Baada ya mahakama kutoa idhini, hatua inayofuata sasa ni kusubiri taratibu za mwisho za utekelezaji kwa mujibu wa sheria. Hata hivyo, suala hili limezua mjadala mkubwa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wafuasi wa serikali wanaeleza kuwa kura ya maoni itawapa wananchi nafasi ya kuamua mustakabali wa katiba yao kwa njia ya kidemokrasia. Kwa upande mwingine, baadhi ya vyama vya upinzani na asasi za kiraia vinaeleza wasiwasi wao, vikidai kuwa mchakato huo unaweza kufungua njia ya mabadiliko makubwa ya kisiasa, ikiwemo mjadala kuhusu muda wa urais. Kwa sasa macho ya wananchi wa Kongo pamoja na jumuiya ya kimataifa yanaendelea kuelekezwa kwenye hatua zinazofuata na namna mchakato huu utakavyoendeshwa. Mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, Mahakama ya Katiba ya DRC yaidhinisha mswada wa kura ya maoni. Basi kufikia hapo nini inafuata? Kwa kweli hatua hii inaweza kufungua njia ya hatua zinazofuata za kisheria, huku mjadala ukiendelea miongoni mwa viongozi wa kisiasa, vyama vya upinzani na wananchi. Katika video hii Kuna Nini News inakuletea muktasari wa tukio hili, maana yake kwa taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na hatua zinazoweza kufuata kwa mujibu wa sheria ya nchi. Je, una maoni gani kuhusu mchakato huu? Tuandikie basi kwenye sehemu ya maoni, yaani acha comment. Usisahau kujiandikisha, yaani subscribe, kuwasha kengele, yaani kugusa ya taarifa pale, kupenda yaani kulike na kushiriki, yaani kushiriki kwa kusambaza, yaani kushare video hii ili wengine pia wapate habari. Asante kwa kuendelea kuiunga mkono Kuna Nini News. Hatua kwa hatua tutafika. Endelea kufuatilia Kuna Nini News kwa habari sahihi za haraka na zenye uchambuzi ulio sahihi. Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili usipitwe na habari muhimu. Asante kwa kutazama Kuna Nini News. Hadi tutakapokutana tena hewani, nasema acha nikushukuru wewe kwa muda wako, kwa sababu ulikubali kuandamana nasi tangu mwanzo hadi mwisho.